Wa kazi. Baraza la madiwani, tuendelee kuwajibika kwa kuisimamia halmashauri yetu. Halmashauri hii niendelee kurudia rudia rudia kwamba nyie mko kwenye nafasi nzuri sana kwenye mkoa. Nafasi hiyo itumike vizuri. Ndugu watumishi wa umma, wazee maarufu, niko hapa lakini na ziara na kwenda Kipatimu. Naomba nihitimishe kwa kukazia wale watumishi watatu, lakini pia jeshi la polisi Kilwa libadilike utendaji wake. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema, na yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, ana mashaka. RPC, angalia sana ili jeshi la polisi Kilwa. OCD, upelelezi na nani wote hao. Kwa nini mkuu wa mkoa anakuja kulalamika hapa? Na kwa nini mtoe nafasi ya mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa alalamike hapa? Najua mna mifumo yenu. Hebu pitia mifumo yenu. Inawezekana pia amekaa miaka mingi sana. Kwa nini msibadilishe kituo ili upate mtu mpya na mawazo mapya na utendaji mpya? Ingawa hiyo ya kuhamisha huwa hatuhamishi. Utendaji mbovu tunamalizana hapo hapo. Sasa hilo sio la kwangu, ni la jeshi la polisi. Usipige makofi, mimi sina maamuzi hayo. Lakini mjirekebishe. Fanya kazi za watu, mhudumie watu. Hiyo. Yule mweka hazina alitamka wakala, wakala, yule tumempeleka mahakamani, alikuwa mmoja tu. Zile posti ziko tatu. Moja ilikuwa kijiji cha Makaranga, nazo pia kuwa mmoja tu aliyekimbia, wengine wamesema mmekimbia. Tafuta hao wenyeji wa hapa, nenda mtafute popote walipo. Wanaendelea kuiba halmashauri. Mheshimiwa madiwani, tunaibiwa sana halmashauri hii. Tunaibiwa mno. Lazima muwe wakali tena. Kwa hiyo tunahitaji usimamizi wa karibu. Nilizungumza fursa, naamini hizi fursa na hii fursa mpya ya Mheshimiwa Rais ya bilioni ngapi, yote hii ni kwa ajili yetu. Mimi ninaposisitiza haya, natarajia kuona mabadiliko makubwa ya utendaji wa watumishi wa serikali, lakini usimamizi wa baraza la madiwani, lakini vyombo vya ulinzi na usalama chini ya mkuu wa wilaya vihakikishe serikali haiharibiwi bila sababu, hailalamikiwi na wananchi bila sababu. Pale ambapo kuna mtu anafanya mambo ya hovyo alafu anasababisha serikali kulalamikiwa, hachukuliwi hatua tu. Hatulei ubadhirifu sisi. Na wananchi muwe na amani kabisa, nchi yenu iko vizuri. Tuna rais kiongozi safi, mama, rais wa kwanza mwanamke Tanzania, na anafanya vizuri na tumeona mafanikio. Kwa hiyo hili ni muhimu sana. Na mwisho, kwa sababu tunaona wananchi hapa, tuna mambo mawili makubwa lazima tuhabarishane. Moja, ugonjwa wa virusi vya corona, inaitwa uviko. Ugonjwa wa virusi vya corona, uviko. Waganga na wataalamu wa afya wametushauri sana katika hili. Tujikinge na tujitahidi tuzuie uwezekano wa maambukizi haya kuendelea. Viongozi wa dini wanatuongoza sana kwa dua. Wakati wote tunasikia kwa misikitini, makanisani. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunafuata na kuzingatia ushauri wa madaktari wetu, wataalamu wa afya. Tunapokuwa wengi wengi hivi tumekaa jirani jirani, na unajua kama mtasema sema mtakuwa mnanongonezana. Wewe vaa kifuniko kinachozuia mdomo na pua, ni mahali rahisi kupita wala wadudu, na hasa kama unazungumza na mtu ambaye ana vijidudu. Ndio kwa sababu tunavaa hicho kifuniko cha mdomo ili kuzuia huyu akisema matemate yale asije ya kusogelea. Lakini la pili, Kuna ile chanjo. Jamani, kuchanja ni muhimu kwa sababu ni inasaidia kuongeza virutubisho vinavyopambana na mwili wako. Hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu pamoja na uhiari, lakini muhimu sana kuchanja kwa sababu swala afya ni lako wewe mwenyewe binafsi. Na viongozi wametuongoza. Kiongozi gani angeanza kuchanja ili aathirike, akulenge kukuathiri wewe? Haijatokea hiyo Tanzania. Viongozi wetu wote ni viongozi waliopata madaraka yao kwa miongozo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaamini hilo halina mashaka, kila mmoja atalizingatia. La pili ni sensa. Mwakani kutakuwa na sensa mwezi wa 8, tarehe tutawaambia. Itakuwa Jumapili, nadhani Jumapili ya pili ya wiki ya mwezi wa 8, lakini tarehe tutaitangaza rasmi. Na wasihi wananchi tuwe tayari kuhesabiwa siku hiyo, tarehe hiyo itakayotangazwa, kwa lengo la kujiweka vizuri, tujuane tuko wangapi, tuandae mazingira ya miradi ili kila mmoja aweze kunufaika na hilo. Lakini mazao mengine ya chakula, lakini kuna wafugaji nao. Kwa lazima kuwa na kituo kinachotosha mahitaji na kutakuwa na ambulance. Lakini kama ni rufaa ya kutoka kituo cha afya kwenda hospitali ya wilaya, mimi nadhani gari hiyo nyie huko mtakuwa mnaiona mtakapohitaji, lakini vinginevyo tutaiona sisi kule hiyo. Kwa hiyo tutaimarisha mahusiano yetu, bado ni mazuri. Kwa hiyo ambulance tunaibeba. Lakini stendi ya Nangurukuru nimeeleza kuhusu stendi. Changamkieni fursa za mapato hizo. Najua mlisema Mheshimiwa Rais aliahidi kuleta. Kinachofanyika ni nini? Ni halmashauri kuandika kituo hicho kama mradi. Na sijui kama mlishaandika hilo andiko. Hicho kituo cha Nangurukuru baada ya Mheshimiwa Rais kusema, na ndivyo ilivyokuwa, inatakiwa sasa halmashauri iandike barua, andiko la mradi huo. Haitolewi tu fedha, stendi pia ina mapato. Mnarudishaje fedha? Bila kujali kama zitakuja kwenye halmashauri au zitaenda serikali kuu, lakini je, mnazirudishaje hizo? Kwa hiyo andika hilo andiko lije ili tumpelekee Mheshimiwa Rais aweze kutekeleza. Kama ahadi ya Mheshimiwa Rais hiyo lazima itatekelezwa. Lakini ninyi tekelezeni wajibu wenu. Mheshimiwa Mbunge, umezungumzia swala la uvuvi. Hakuna soko la uhakika. Masoko mengi kwenye halmashauri nayo ilikuwa ni sehemu ya miradi. Tumeona masoko kwenye mikoa kadhaa, tumeona masoko kwenye wilaya kadhaa, yenyewe yalikuwa kwenye miradi. Kulikuwa na miradi ya kimkakati ya masoko na vituo vya mabasi, nayo pia inahitaji andiko. Nyie hapa mnatosha kuwa na andiko la mradi wa soko, kwa sababu hapa mnavuna sana samaki, mnavua sana dagaa, na ni soko kubwa na mnauza mpaka nje. Kwa lazima hapo muwe na soko. Lakini je, halmashauri mmechangamka? Kwa na mipango, umeandika andiko? Unajua tunaweza kuona watu ofisini hawajui wajibu wao. Kwa hiyo wabunge wanalalamika soko, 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 na nyie mnasikia lakini mmetulia tu. Kwa hiyo mnaonekana hapa kuna watu wamekuja kuja kutulia tu hapa.